Changamoto tulizokuwa nazo ni ukosefu wa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi, yaani makato ya ufuta. Changamoto nyingine ni uwepo wa mgogoro wa mpaka kati ya kijiji chetu cha Kipelele na kijiji cha Ngumbu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumefurahi sana kwa ujio wako katika kijiji chetu cha Kipelele na tupo tayari kupokea maelekezo yako.
Kwa jina naitwa Hussein Mwiguru Mkinga. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi na kilio changu mimi niko hapa Kipelele kule Nailala. Tarehe 19 kuna watu wamekuja kutuvamia na kutuchomea nyumba zetu wakidai eneo la maliasili. Watu hao wamejumuika maliasili na wananchi wa kutoka Ngumbu. Yaani kilio, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lalamiko letu sisi hilo ndio linalotuumiza. Mpaka sasa kuna wananchi wanalala nje, wanalala njaa. Tuliopo tunafanya michango ya kuwachangia mpaka hata sisi wengine tulinusurika na hilo janga, na sisi tumekuwa ni mojawapo, kwa maana chakula tumeishiwa kwa kuwachangia wenzetu. Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Naitwa Mohamed Mchoa Ngona. Mimi ni mkazi wa kijiji cha Kipelele, kitongoji cha Nailala. Kero yangu huko Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni kutokana na askari wa maliasili wakiambatana na uongozi wa serikali ya kijiji cha Ngumbu walifika eneo la Nailala na kutuchomea vibanda vyetu moto mnamo tarehe 19 siku ya Jumatatu. Kwa hiyo kero yangu iko hapo. Hadi kufikia sasa tunalala nje, makazi tumeanza kuyaandaa jana, chakula shida, watoto wanalala nje, na ukiangalia hali ya usalama ni tofauti kabisa. Kero yangu ni hiyo.
Kama mna mgogoro hili tunahifadhi, lakini eneo hakuna atakayefanyia kazi yoyote yoyote, tuliache mpaka tutapata suluhisho. Na ndio maana Ngumbu hawavuni wala hawafanyi chochote kwenye ule msitu mpaka sasa hivi. Lakini Kipelele wamekuwa baada ya kuweka mpaka, baada ya kumaliza walienda kukata miti yote. Nakumbuka mipaka. Sasa kwa sababu kama kuna tatizo hapa tuache kama ilivyo, kama hifadhi, tutafute suluhisho. Wanapeleka watu kutoka Newala wanakuja kukata miti kwa kufungua mashamba.
Kuna kero ya mpaka ambayo mmehangaika muda mrefu na mmeona mliweka jiwe, mliambiwa pumzika, halafu likaenda likapandwa. Sawa, andikeni kueleza hiyo kero. Sisi kama serikali tutaichukua ngazi ya wilaya, tutapeleka ngazi ya mkoa, ngazi ya mkoa watapeleka ngazi ya wizara, halafu mtasubiri matokeo. Siku akija kuboresha, maana wilaya zinazaliwa, vijiji vinazaliwa, watakuja mtawaeleza, kutakuwepo kitu kwenye kumbukumbu hiyo. Lakini leo ukienda kuwekwa pale, umekata hiki, umetoa hiki, umefanya, wewe utakuwa unatafuta makelele bure, watu watakuchukulia hatua, italeta shida. Nawaomba sana, nimesema niseme ukweli, inawezekana hamjawahi kupewa huu ukweli. Hamna mtu anaweza kubadili mpaka wa nchi. Mimi kama mkuu wa wilaya sina eti niseme hapa ndio sahihi. Nani kanipa mamlaka? Nitasema hivyo kama yule Ngumbu atasema kweli, Mheshimiwa DC, mpaka huu hapa Kipelele wanastahili. Sasa Ngumbu anakataa, nyinyi mnakataa. Maana yake hilo ni tatizo tayari. Liandikiwe maelekezo. Umenielewa mtendaji? Elezeeni huo mgogoro vizuri, leteni pale na makaratasi yenu na ushahidi wenu, tupeleke juu viende. Ikipendeza huko juu wakitoa kibali kuja kurekebisha, watakuja kurekebisha. Mimi nina kazi tu ya kusemea mgogoro huu hivyo, lakini uliopo lazima uheshimiwe, kwa sababu mimi na wewe ndio tunaosimamia. Mimi hapa ndio nasimamia huo. Nikatoa mamlaka ya kuchomea mtu nyumba moto. Sasa mimi nimesikia hili kitu limeniuzi sana. Hata kama hana makosa huyu, ametoka mbali, alafu unamchomea nyumba yake moto, unamlaza nje. Ocd ni kuagize, na natumai kuna wengine wameshakamata. Juzi tumekamata wengine waliofanya uhuni huu, kwa sababu ili uende uendeshe operation huko, mimi nikupe kibali kama mkuu wa wilaya. Tena sio wakati wengine inatoka mkoani, wakati wengine inatoka taifani. Hata hiyo operation ya juzi imetoka taifani. Mtu hujapewa ridhaa, umeingia msituni, umeanza operation, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama hajui, umechoma nyumba moto, umezuru wananchi.
Hatuwezi vumilia huu uhuni, hatuwezi. Tunaelewana vizuri? Hatuwezi. Kwa tumekamata watu watano na leo naagiza tena. Nilitaka hapa wale viongozi wa Ngumbu waliotoa kibali hiki cha kukamata, cha kuchoma nyumba za moto wawepo, wamegoma. Ocd wakamatwe kesho, wawe kwako. Kamata hao viongozi, peleleza, kamata waliotoa maelekezo wote huku na kamati hiyo ya maliasili inayotajwa, wewe najua unajua namna ya kuwapata. Kamata, weka ndani. Hatuwezi kuvumilia huu uhuni, kumtia mtu umasikini eti kwa sababu kaenda kupanda. Nani katoa kibali hicho? Kwanza wanatutia dhambi. Ili uingie kufanya operation lazima sisi kamati ya ulinzi tujue. Hamna mjumbe hata mmoja hapa amejua kama huko watu wamevamia. Kosa. Tulitaraji wakamatwe waliokutwa kule, wapelekwe kwenye vyombo vya sheria, sio kuchomea moto. Niwape pole waliochomewa moto na niwaambie tutawashughulikia inavyotakiwa hawa waliotoa upuuzi huo. Hayupo mtu yuko juu ya sheria, hayupo. Nimeeleweka? Nimeeleweka vizuri? Hatuwezi kuvumilia mtu achukue madaraka mikononi, ajiamulie, atie watu hasara. Watu wametoka mbali, wamefungasha vitu vyao, wanakuja kutusaidia kutulimia. Leo naenda kuchoma mali zao moto. Hata sisi hatujafurahia jambo hili. Mwenyekiti, hawa wanaokuja kulima wanakuja kutusaidia. Wapeni maeneo ambayo hayana migogoro walime. Mnayo maeneo mengi. Ila hawa waliofanya huu upuuzi tutawashughulikia. Tunaelewana vizuri? Lakini naomba mniahidi msiwatese hawa wanaotoka mbali. Umeelewa? Wanakuja katika uchumi wa wilaya ya Liwale, mmoja ya uchumi unaoongoza hapa ni wa kilimo cha ufuta. Na wanaotutia nguvu ni hao wenzetu wanaotoka mbali. Juzi halmashauri tumeweka mipango ya kutoa kilo 500 kuendelea kulipaisha hili zao. Leo wageni wanakuja kutupa nguvu tuendelee kuwa na maisha yetu, wanatulimia, wanauza hapa hapa. Leo tunawachomea kirahisi rahisi. Nimesema hao viongozi wakamatwe waliofanya uhuni huu. Lakini sina mashaka na Ocd. Kaishawashughulikia watano na bado wataendelea kushughulikiwa. Waende wapandishwe mahakamani au wakubali kulipa mali za waliochoma walipe. Kuna kutia mtu hasara hovyo hovyo. Nyumba 7, si 7 zimechomwa. Hatuwezi vumilia. Hakuna mtu aliyekuwa juu ya sheria. Ila niwaombe wakulima wenzangu mliokuwa ndani na nje, tuende kulima sehemu ambayo haina mgogoro. Sisi tunatoka mbali, tunakuja kutafuta. Tumeuza vitu vyetu tuje kulima. Hebu mwenyekiti waonyeshe watu maeneo sahihi walime. Hawa wanataka kulima. Mmenielewa mwenyekiti? Maeneo nayo mengi, mheshimiwa diwani, watafutieni maeneo ambayo wanajua watalima we, watavuna watapata. Na mimi niwahakikishie hata mkilima mkivuna na hiyo ufuta wenu mtapata fedha kihalali. Hamna mtu anadhulumu mali ya mkulima hapa. Kinitaka kunichokoza na udhulumu mali ya mkulima. Kwa mlime kadiri mnavyoweza ili tuweze kupata ufuta mwingi na muuze na tupate, ili nyinyi muweze kupata hela kwa wakati. Sisi tutasimamia hiyo. Lakini hili la kuzuru mkulima sijalipenda. Sasa niwaombe, kwa sababu bado kuna shida shida huko kwenye mipaka, msiende huko, tafuteni sehemu sahihi. Ila wakati huu tunashughulika na waliofanya huu uhalifu.